Michezo Live. Cheki sasa.
Hero mwanamichezo, karibu katika channel yetu ya Michezo Live. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na marafiki ili waweze kupata habari zinazohusu michezo.
Ni wakati mgumu ndani ya Jangwani. Kocha mkuu wa Yanga SC, Pedro Gonçalves, anakabiliwa na kibarua kizito baada ya klabu hiyo kulazimika kupunguza idadi ya wachezaji wa kigeni ili kuendana na kanuni za Ligi Kuu Tanzania Bara zinazotaka timu kuwa na wachezaji wa kigeni wasiozidi wala kupungua 12. Kwa sasa, Yanga ina jumla ya wachezaji 14 wa kigeni, hali inayolazimisha nyota wawili kuondoka ama kwa mkopo au kuuzwa moja kwa moja, hatua ambayo imeiweka benchi la ufundi katika dilema nzito ya kiufundi na kimkakati. Hii ni changamoto inayohitaji maamuzi ya haraka lakini ya busara, kwani kocha Pedro Gonçalves anatakiwa kuchagua nani aondoke bila kutikisa uimara wa kikosi kinachopigania malengo makubwa ya ndani na kimataifa. Akithibitisha hali hiyo, ofisa habari wa Yanga Ali Kamwe amesema uongozi wa klabu tayari uko kazini kuhakikisha suala hilo linapatiwa suluhisho la haraka na lenye maslahi kwa pande zote. Ni kweli tuna wachezaji wa kigeni 14 wakati kanuni zinahitaji 12. Tayari tumefanya mazungumzo na klabu mbalimbali kubwa, si za Tanzania pekee, kwa ajili ya kuwauza au kuwapeleka kwa mkopo baadhi ya wachezaji wetu, amesema Kamwe. Kamwe ameongeza kuwa ndani ya siku 3 hadi 5 zijazo, Yanga itatangaza rasmi majina ya wachezaji watakaoondoka mara tu makubaliano yatakapokamilika na klabu husika. Kwa sasa, kikosi cha Yanga kina idadi kubwa ya nyota wa kigeni akiwemo Djigui Diarra, Frank Assinki, Chadrack Boka, Kouassi Yao, Musa Bala Conte, Lassine Kouma, Mohamed Doumbia, Duke Abuya, Prince Dube, Celestine Ecua, Maxi Nzengeli, Pacome Zouzoua, Allan Okello, Mohamed Damaro pamoja na Laurindo Dilson Maria Aurelio. Hatua zitakazochukuliwa kwa nyota wawili watakaotemwa ndizo sasa zimekuwa gumzo kubwa mitaani na mitandaoni, huku mashabiki wa Yanga wakisubiri kwa hamu, hofu na matarajio makubwa, wakitamani maamuzi yatakayoongeza ushindani, uthabiti na makali ya kikosi kuelekea mechi zijazo. Jangwani ni moto, maamuzi makubwa yanakuja. Nani ataondoka? Endelea kufuatilia kituo chetu kwa habari zote moto za michezo live www.mechilive.com.
Asante kwa kutufuatilia mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe na kuacha maoni yako. Ikiwa umependa chaneli hii, acha maoni yako hapo, share na marafiki.